Kusudi gani umewekwa hapa duniani? Hakuna mtu ambaye ameokolewa kwa hasara. Kila mtu ana kazi ya kufanya katika jina la Yesu Kristo. Sema nitasonga mbele hata vita iinuke, ninajua inataka kunikwamisha. Iko neema, iko nguvu ya Mungu ambayo itaniingilia kwa nguvu katikati ya magumu, itapita na watu watashangaa. Mwana simba anaunguruma. And let me tell you the truth. Na ndio maana vitu vyote vya thamani kwenye ulimwengu havipatikani kirahisi. Nenda kaangalia watu wanaotajirika kupitia madini, shughuli wanayoipata. Nenda fuatilia watumishi wa Mungu wakubwa walikuwa wamebeba maono ya kimbingu ndani mwao, maisha yao yalijaa machozi. Na ndio maana hata wakati ule anapoambiwa umeinuliwa kuwa nabii wa taifa, hakuna aliyekuwa anapiga keki, hakuna aliyekuwa anaandaa msosi, maana alijua hii safari ni ngumu, imejaa vipingamizi, imejaa mateso, lakini walikupokea kwa machozi, walipokea kwa mnyenyekevu, walipokea wakisema Baba tusaidie. Walikiona kikombe kilicho mbele yao, hawakufurahia vyeo ya kwamba mimi ni nabii, ya kwamba mimi ni mtu fulani. Waliona wajibu wa kazi ya kufanya ilivyojaa vipingamizi. Mtu maisha yako yamekuwa ni magumu. Mtu tulimaliza naye chuo, mwenzangu ana gari, mimi hata naona maisha yangu yaniendee. Yaani mtu analinganisha na watu ambao hawajaokoka, akitazama inampa kufikiria na kuangalia, haya maisha nilionayo, labda nimekosea hii safari, labda sikuitwa na Bwana, labda Mungu hakuniita niwe mtumishi wake, labda huku nilijiita mwenyewe kwa sababu ya ugumu naopitia. Nisikilize nikwambie, vita tunayopigana watumishi wa Bwana sio ya mwili huu, na kama ukifahamu ni ya roho. Biblia inasema vita si yako, vita ni ya Bwana. Na kazi yetu ni kumwambia Bwana, sisi hapa hatuwezi kutenda, hatuwezi kufanya, tumeishiwa nguvu. Kwa unaialika mbingu uingilie kati, unaalika msaada wa Bwana uingilie kati, unaalika nguvu ya Mungu kama ambavyo ilitazama kutoka pale walipomtazama Samson, kwa nguvu zake za kibinadamu hawezi kushinda, kwa nguvu zake za kibinadamu asingeweza kupambana na yule mwana simba aliyopo, maana hakuwa simba wa kawaida. Biblia inasema wakaagiza msaada kutoka mbinguni, roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Ninachokielewa, ninachokifahamu, Yesu amekuokoa, Yesu amekuokoa, amekuweka mahali hapa, anakusudi na wewe. Hata upite magumu gani, atakuagizia msaada, atakuagizia msaada, maana yeye ni Mungu anayeonekana tu wakati wa mateso, wakati wa magumu, uko msaada wa Mungu aliye hai aliyesema, tazama nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, uko mbele zangu daima. Aliyesema usiogope, nitakusaidia. Endelea kumwangalia yeye, endelea kuangalia huyo, atakuagizia msaada. Acha kujieleza sana, acha kuambia wanadamu, maana amelaaniwa mtu yule awekaye tumaini kwa wanadamu. Amebarikiwa mtu yule ambaye tumaini lake ni Mungu aliye hai.
Lion of Judah, my